Bilioni 137, tuchanganulie na ututofautishie. Umesema kuna fedha za serikali pamoja na fedha za ndani. Fedha za ndani zitakuwa ni pesa ngapi na bajeti ya upande wa serikali zitakazokuja ni fedha ngapi?
Sawa kabisa. Lakini bajeti ya shilingi bilioni 137 imechanganuliwa katika mfumo ufuatao.
Sawa.
Kuna yale yanaitwa mapato ya makusanyo ya ndani. Yaani hapa jiji sisi tunakusanya ushuru. Zile hela inaitwa mapato ya ndani. Lakini serikali kuu inatupa ruzuku katika mifumo mbalimbali. Inawezekana ikawa ni kupitia mfuko wa jimbo, labda ikawa ni kupitia wizara mbalimbali kama wizara ya elimu, wizara ya ujenzi, wizara ya kilimo na kadhalika. Sasa jumla ya pesa zote zile ni shilingi bilioni 137.
37.
Sasa labda mchangano wake mapato yetu ya ndani shilingi bilioni 51. Kwa hiyo Kusaga, ukichukua kalkuleta yako ukachukua bilioni 137 toa bilioni 51, nafikiri unabakiwa na kama bilioni 80 na kitu hivi, ambayo hiyo ni hela ya serikali kuu.
Sawa. Kitu hivi. Yes.
Sasa mara nyingi serikali kuu pesa yake nyingi sana inaenda katika mishahara. Kwa mfano nafikiri mishahara ya wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Arusha ni bilioni 72. Kwa hiyo karibu kwenye ile bilioni yetu 85 au 86, bilioni 72 inaenda kwenye mishahara ya wafanyakazi. Sasa hela iliyobaki ndio inakuja kwenye miradi ya maendeleo, kwa maana ya shule, vituo vya afya, mipango miji, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii na kadhalika. Hizo ndio zinaenda katika mfumo huo.
Okay.
Sasa mchanganuo wetu, nitaongelea zaidi hela ya mapato yetu ya ndani, kwa sababu hizo hela zinachangwa na wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha ambako ni bilioni 51. Sasa kwenye bilioni 51 kuna pesa inaitwa mapato lindwa. Mapato lindwa ni yale mapato ambayo yanakusanywa, yanapokelewa, lakini yanabaki kwenye vyanzo vyake. Haya mapato yanatokana kwa mfano kwenye vituo vya afya, wana tozo mbalimbali wanatoza, lakini zile tozo huwa zinabaki kule. Kuna kwenye shule kama za English medium za halmashauri wanachukua ada, lakini zile ada zinabaki kule kwenye uendeshaji wa shule.
Yes.
Kama kuna kitu inakuja jiji, inaweza ikawa ni dividend au kafaida baada ya matumizi yao. Lakini mapato ambayo sio lindwa ni mapato yale ambayo yanakusanywa kama ushuru wa maegesho ya magari, ushuru kwenye masoko mbalimbali, kodi za pango na kadhalika. Hayo ni mapato ambayo sio lindwa, na haya mapato baadaye tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo.
Sawa.
Kwa hiyo katika ile bilioni 51 mapato lindwa ni bilioni 8.
Sawa.
Yaliyobaki ni bilioni kama 42.
Yaani utuambie katika hiyo bajeti ambayo ni ya bilioni 137, kipaumbele zaidi mmeweka wapi ili huko mnahisi kwamba hamjagusa sana, tukizungumzia barabara, tukizungumzia elimu na vitu mbalimbali?
Mimi kwa mwaka huu bajeti ya miaka iliyopita mara nyingi inaweka vipaumbele kwenye afya na elimu.
Sawa.
Lakini mwaka huu jiji tumeenda tofauti kidogo ili maendeleo yaweze kufanyika haraka. Nchi yoyote iliyoendelea kwa haraka, ukiangalia kitu cha kwanza ulichowekeza ni kwenye miundombinu. Kwa hiyo sisi tumeongeza kipaumbele cha miundombinu ya barabara na miundombinu mengine ya kufanya vitu viende. Kwa mfano, tumetenga pesa kwenye ile bilioni 42 zilizobaki, 10% ya yale mapato huwa yanaenda kwenye ujenzi wa barabara.
Okay.
Kwa maana ya kwamba tuna pesa tunatenga, tunawapelekea TARURA wajenge barabara, lakini kuna pesa zingine sisi tunabakiza kwa ajili pia labda ya kujenga barabara zetu za ndani. Kama unavyojua TARURA wana barabara zote ni za kwao, lakini wana mfumo wao mmoja unaitwa DROMAS. Ule mfumo, barabara kama haina upana wa mita 11 au 12, mfumo hauipelekei bajeti.
Sawa.
Sasa jiji kwa kuona hivyo, na barabara zingine ni nyembamba kwenye mitaa yetu, kwa sababu watu wamejenga, wamebananisha nyumba zao zile, tukaona ni vyema pia sisi na sisi tuweke pesa. Kwa hiyo tumetenga, kwa mfano tumetenga shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kununua mitambo ya kukarabati barabara. Tumenunua greda, tumetenga pesa kwa ajili ya kununua greda, kwa ajili ya kununua excavator, kile kijiko cha kuchimba,
Sasa mnanunua ili mkodishe kama kawaida yenu ama ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi?
kwa ajili ya matumizi ya wananchi, kwa sababu serikali sio wafanyabiashara na jiji ni sehemu ya serikali.
Ah, okay, sawa.
Sisi tutakachofanya, tutachimba kifusi na tunanunua magari matano, tutaongezea kwenye yale ambayo yapo.
Sawa.
Tutachimba vifusi kwa ajili ya kupeleka kwenye zile barabara za zile nyembamba sasa, ili barabara zetu zote za Arusha zipitie kwa wakati wote. Lakini tumetenga pesa pia kwa ajili ya vivuko. Kusaga na Tesha, ukiangalia kata kama za Sinoni, Sokon, hizi kata za huku chini, kipindi cha mvua kuna saa watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu barabara zimekatika au maji yamefurika na hakuna vivuko vinavyoeleweka. Kwa hiyo tumetenga pesa kwa ajili pia ya vivuko, lakini tumetenga pesa pia kwa ajili ya barabara za lami kadiri ya shilingi bilioni 1.6 ni kwa ajili ya kuweka kwenye barabara za lami. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanafanya shughuli za maendeleo na wanafanya kwa kasi bila kuathiriwa na mabadiliko yoyote ya tabia nchi, iwe ni mvua, iwe ni upepo unavuma au chochote kile, lakini tutahakikisha kwamba Arusha inapitika kwa wakati wote wa mwaka. Kwa hiyo mimi bajeti hii nikiangalia, tumewekeza nguvu zaidi, nguvu kubwa zaidi, hata pesa zaidi kwenye eneo hilo la miundombinu ya barabara.
Sawa. Lakini kwa sasa hivi mnasema mmetenga, maana yake katika kipindi hiki ambacho kabla hamjaanza hii bajeti au kuifikia, kwa sababu mara nyingi hivi kweli bajeti mnazifikiaga lengo kweli, au mnasemaga tu ili kufurahisha?
Ya mara nyingi tunafikia, maana kufikia bajeti lengo ni asilimia, sina kumbukumbu zaidi, lakini nafikiri asilimia 85 mpaka 100.
Kuna wakati wote iliwahi kufikia iliwahi kufikia ile 100%? Kwa mfano bajeti 23 24 iliwahi kufikia ni mkasema hii
23, 24, labda nikukumbushe tu Kusaga inaisha mwezi wa 6 tarehe 30.
ndio sasa, yani mliwahi kutimiza kwa 100%?
Mara kwa tangu mimi nimekuwa meya hakuna kipindi tumeenda chini ya lengo la makusanyo ya bajeti.
Sawa.
Inaanza asilimia 85 mpaka asilimia 100. Kuna mwaka tulikusanya mpaka asilimia 5 au 106 mwaka 2022 23 nafikiri.
Okay, sawa.
Kwa hiyo huwa tunafikia lengo la ukusanyaji wa mapato, lakini lengo la ukusanyaji wa mapato haina maana yoyote kufika asilimia 100 kama miradi ya maendeleo haifikiwi asilimia zinazotakiwa. Kwa hiyo ile inaenda sambamba na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Mmeweka mazingira sasa ya kupata hiyo fedha, yani mazingira ya ulipaji mzuri wa kodi, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipata malalamiko ya watumishi ambao sio waadilifu kuchezea mifumo ya ulipaji wa kodi. Wakati mwingine watumishi baadhi wanapokea fedha mbichi ambazo hizi fedha zilipaswa kwenda kwenye mfuko kile chungu cha halmashauri.
Katika mahala ambako huwa hatuongei mara mbili ni kwenye swala zima la uadilifu.
Sawa.
Hatuongei mara mbili. Kusaga, tukikuta umecheza na hela za serikali, we fire you instantly. Unakumbuka kesi ya wale wanaitwa auxiliary police wa jiji, wale wanamgambo wa jiji ambao walikuwa wanafanya vurumai ya either kukimbizana na wamama mtaani, lakini au kujihusisha na mazingira ya rushwa.
Yeah. Yeah.
Tumefukuza wengi sana. Kwa hiyo inapokuja swala la uadilifu kwetu sisi hatuongei mara mbili, ni mara moja na unaondoka. Kwa hiyo utaratibu wa makusanyo kwa mimi ninavyoona uko vizuri, kwa sababu kama usingekuwa vizuri basi tusingeweza kufikia malengo.